Haleluya. Ndicho ambacho kitafuata. Iko mifano mbalimbali ambayo tunaiona katika neno la Mungu kwamba kiongozi wa kanisa anaitwa. Kiongozi wa kanisa anaitwa. Hapo hapo Mwanzo 12 mstari wa 4 anasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Yaani alipoitwa hakukataa, akaenda. Wito wa Mungu haukataliwi, mpendwa. Kuna watu wanachaguliwa kuwa wazee wa kanisa, anasema mimi sitaki, mimi siwezi, basi nitafanya nitafanya ili mradi tu, kwa sababu sikutaka. Wito haukataliwi, kwa sababu sio wewe uliyeita, ni Mungu amekuita. Wito haukataliwi, hauwekewi mazingira ya kutokutumika, kwa sababu unatengeneza mazingira ya kupata ghadhabu ya Mungu. Haleluya. Wito aliyekuita Mungu hautakiwi kuukataa. Alimtuma na ndipo akampa ahadi ya baraka. Aliposikia na akatii, akafanya kile Mungu alichomwambia. Kwa Mungu kama amekuita kwa nafasi fulani, kuwa kiongozi wa kundi fulani, kuwa kiongozi wa kamati fulani, kuwa kiongozi wa idara fulani, kuwa kiongozi wa kanisa, kama mzee wa kanisa, kama mwinjilisti, kama kiongozi wa watoto, anakuita na anakutuma. Ukiitika ukaenda ukatenda, kinachofuata ni ahadi alimwahidia Ibrahim, baraka. Haleluya. Ndicho ambacho kinafuata. Baada ya kuitika na kwenda, baraka zilimfuata, baraka zilimwendea. Mungu aliamuru baraka pia kwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Tunaangalia mfano wa watu walioitwa wakaenda. Nini kinatokea baada ya kuitwa na kwenda na kutumika sawa sawa na Mungu alivyokuagiza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu pia alihusika na akamruhusu Yusufu kuweza, alipomuita Yusufu akamtuma, akahusika na maisha yake. Na Yusufu ndugu zake walipotaka kumuuza, Mungu hakushindwa kuzuia. Waliponena kumweka kwenye shimo kumuua, Mungu akazuia.